Na mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu la Mungiki hapa nchini Kenya ama aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga, atalazimika kusalia kwenye rumande hadi hapo kesho, ambapo mahakama ya kule Makadara imempata Maina Njenga na makosa makubwa zaidi. Inasemekana kwamba Maina Njenga aliweza kumiliki silaha kinyume na sheria na pia aliweza kupanga njama ya kufanya uvamizi katika maeneo kadhaa hapa nchini Kenya. Taarifa pia zinaeleza kwamba baadhi ya silaha ambazo Maina Njenga alikuwa anamiliki ni pamoja na panga, rungu, miongoni mwa silaha zingine ikiwemo pia mishale, ambapo inadaiwa kwamba Maina Njenga pia anahukumiwa kwa kupatikana na makosa ya kuweza kupanga mkutano kinyume cha sheria. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa za hapa na pale kwamba Maina Njenga amekuwa akilumbana na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na uongozi wa eneo la Mlima Kenya, lakini taarifa za hivi sasa ni kwamba Maina Njenga atalazimika kusalia kwenye rumande hadi hapo kesho ambapo kesi yake itakaposikizwa, endapo ataweza kuachiliwa kwa dhamana au la. Kwa mengi zaidi endelea kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa na kufahamisha habari zingine kuhusiana na taarifa ambazo zinatukia maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya na pia kimataifa.